Pride.
Wote tunafahamu kwamba ibara ya 8 ya katiba yetu inasema kazi ya serikali ni kuleta ustawi wa jamii kwa wananchi. Kwa hiyo miradi ya maendeleo ni njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba hilo linatimilika. Kwa hiyo tunapoifuatilia tunahakikisha kwamba hiyo kazi ya serikali ya kuleta huduma bora kwa wananchi inatekelezeka. Kupitia ufuatiliaji huu ambao tumefanya, tumebaini kwamba miradi mitatu ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 4.9 ilionekana kuwa na mapungufu mbalimbali. Kwa mfano, kumekuwa na ukiukwaji wa utekelezaji wa usimamizi wa mikataba ambayo imeingiwa kati ya watoa huduma na wale ambao ni wanufaika huduma ambao mara nyingi ni halmashauri zetu au taasisi nyingine za umma. Kwa mfano, katika maeneo ambayo kuna kazi moja tunaangalia ya ujenzi wa vyoo, tuliona kwamba kuna vyoo ambavyo vilijengwa chini ya kiwango. Katika eneo hilo la mikataba au ukiukaji wa mikataba, tumeona kwamba kunakuwa na kasi ndogo ya utekelezaji wa kazi ambazo hawa wakandarasi wamepewa, na hii inasababishwa na wakati mwingine kwamba mtu anapewa kazi lakini uwezo wake wa utekelezaji wa hiyo kazi sio mzuri. Vile vile tumebaini kwamba kuna ukiukwaji wa taratibu za manunuzi. Wote tunafahamu kwamba fedha nyingi sana za serikali zipo katika manunuzi. Sasa tumegundua kwamba wakati mwingine fundi anapatikana bila kupitia mchakato wa ushindani wa kumtafuta huyo fundi au mkandarasi. Sheria ipo kwamba lazima mchakato huu ufuatwe, kuwe na uwazi, kuwe na ushirikishwaji ili tupate mtu ambaye ni mtu bora katika utekelezaji wa kazi husika au mradi husika. Kwa hiyo anapopatikana mtu ambaye hajapitia huo mchakato, uwezekano mkubwa ni kwamba huyu mtu sio mtu bora katika kutekeleza hiyo kazi. Kwa mfano, kuna sehemu ambayo tunakuta kuna fundi anapewa kazi zaidi ya tatu kinyume na matakwa ya tangazo la kazi. Hii yote ni ukiukwaji wa taratibu za manunuzi. Vile vile tulifuatilia miradi, kuna mradi wa fedha za 10%. Tunajua serikali inatenga fedha nyingi kwamba mapato ya ndani 10% lazima itumike katika kundi la vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Lakini tumebaini kwamba vipo vikundi ambavyo vinapewa fedha nyingi kuliko thamani ya ile miradi yao halisi. Maanake kwamba hii hela itaenda kutumika sehemu nyingine, afu ile ndogo tu iliyobakia ndio itatumika katika ule mradi halisi. Lakini baadhi ya vikundi tumegundua kwamba vina wanachama ambao hawa wamewekwa tu kwa minajili ya kukidhi vigezo vya kupata ile miradi, lakini katika hali ya uhalisia hawafahamu au hata hawahusiki na ule mradi, na hata ile mikopo inapotolewa kwao hata matumizi yake hawayafahamu. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo tumeliona kwamba ni tatizo na tumekuwa tunafuatilia. Katika hili eneo hili imebidi paka baadhi ya vikundi tumeanzisha uchunguzi na wako ambao tayari tumewafikisha mahakamani. Aidha, baada ya kukagua miradi na kufanya uchambuzi na huu uchambuzi tunafanya uchambuzi wa mfumo wa utoaji wa huduma au uchambuzi wa utendaji katika sekta za umma na sekta binafsi, basi huwaga tunaandaa washa au vikao kazi, tunakaa na hawa wahusika ili kukubaliana, kuambia yale matokeo yetu ya uchambuzi wetu ambao tumeyafanya au matokeo ya ufuatiliaji wa miradi na kukubaliana namna gani ya kuondokana na mapungufu ambayo yamebainishwa. Hivyo tumefanya hiyo na tumekuwa tunafuatilia utekelezaji wa maazimio ambayo tunakaa tunakubaliana katika washa hizo. Kwa hiyo unakuta katika robo iliyopita kuna washa ambayo tulifanya tukakubaliana kwamba tufanye A, B, C. Sasa katika robo hii tumefuatilia yale ambayo tulikubaliana washa zilizopita, robo zilizopita na yale ambayo tumekubaliana katika robo hii. Yale ambayo tumekubaliana katika robo hii tumeendelea kuyafuatilia, na yale mengine ambayo yanaendelea tutaendelea kufuatilia katika robo ambayo inafuata. Kwa hiyo ilikuwa katika eneo la uzuiaji wa rushwa, na huko kwa kweli tumeweka nguvu kubwa kwa sababu tunaamini kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Pia vile vile kuna sehemu ya uelimishaji umma. Hili ni eneo ambalo nalo ni la kuzuia rushwa, kwa sababu hapa tunajaribu kuchagiza kuwafanya wananchi wajue rushwa ni nini, madhara yake ni nini, na ni upi wajibu wao wa kushiriki kuizuia hiyo rushwa. Hatupaswi kukaa pembeni kama watazamaji tukilaumu tu. Ili mapambano dhidi ya rushwa yafanikiwe, kila mmoja ana wajibu wa kushiriki katika kuzuia rushwa. Lakini vile tukaweka nguvu katika eneo la vijana, sababu wote tumeona jamani matokeo ya sensa. Vijana ukichukua ile miaka sasa na watoto miaka 0 mpaka miaka 35 ni zaidi ya 77% ya Watanzania sasa hivi, na hili ndio kundi ambalo ni chachu ya mabadiliko katika kundi lolote. Kama tuna tabia ya kuzoea zoea rushwa au kuikubali rushwa katika mazingira yetu, sasa tunataka kujenga na kizazi cha vijana ambacho ni waadilifu, wazalendo, ambao wana maadili mazuri na ambao wanaichukia rushwa, na hata wanaposhiriki au wanapokuwa katika nafasi mbalimbali katika jamii hawawezi wakakubaliana na vitendo vya rushwa. Hivyo tulifanya eneo hilo kwa nguvu katika vijana, lakini vile tukaelimisha na watu wengine, ambapo tumefanya semina 25, mikutano ya hadhara 15, maonesho mawili na vipindi viwili vya redio. Vile vile tulitembelea klabu za wapinga rushwa mara 40 katika shule zetu za msingi, klabu zetu katika shule za msingi, shule za sekondari na katika vyuo vikuu. Katika eneo la uchunguzi na mashtaka, katika robo hiyo tumepokea jumla ya taarifa 87 za malalamiko mbalimbali yanayohusiana na rushwa au makosa yahusianayo. Lakini uchambuzi wetu ukaonyesha kwamba katika hayo makosa, taarifa hizo 87, taarifa 62 ndio ambazo moja kwa moja kwa naona kwamba hizi zina viashiria au vitendo vya rushwa, na taarifa 25 hazikuhusu rushwa. Labda hapa ni vyema niwakumbushe Wanailala. Ukiangalia hiyo ni karibu asilimia 28, 29 ni taarifa ambazo hazihusiani na rushwa. Lakini hizo taarifa zikija lazima tukae na ule mtu tumshauri, unaona, labda hata tuzipeleke sehemu nyingine ambayo inahusika ili akashughulikiwe. Lakini ule muda tungejikita kwayo kufanya katika kazi za rushwa moja kwa moja, nadhani hata ufanisi wetu ungekuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo tunapenda wananchi wafuatilie elimu kuhusu rushwa ili wajue taarifa za rushwa ni zipi, majukumu ya taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa ni yapi, ili watuletee taarifa zile ambazo zinatuhusu ili zaidi kuongeza ufanisi kwetu na wao waweze kuhudumiwa mapema zaidi kuliko unakuja hapa mpaka baadaye unajibiwa kwamba hii taarifa yako ilipaswa iende polisi, ilipaswa iende halmashauri, ilipaswa iende mahakamani, unaona? Na wewe mwenyewe unakuwa umepoteza muda kidogo. Lakini katika taarifa ambazo zimehusiana na rushwa, tuzifanyia kazi kwa mujibu wa sheria ya kuzuia kupambana na rushwa. Sheria ya kuzuia kupambana na rushwa ina njia mbalimbali, mbinu mbalimbali za kushughulikia taarifa hizo. Na kwa kisekta, taarifa ambazo zimepokelewa zile ambazo zinahusiana na rushwa. Serikali za mitaa iliongoza kwa kuwa na taarifa 14, jiji ni taarifa 6. Tulitaka kutenganisha hapa kidogo. Zote ukiangalia hizi ni serikali za mitaa. Lakini hizi nyingine zile ambazo katika level ya jiji kushuka chini. Kule ambapo wananchi wetu ndio wako, ndio wanapata huduma kwa hawa watendaji wetu. Kwa hiyo hawa wali jumla ni ya 20. Unaangalia katika 62, 20 ni wao, kwa hiyo ni asilimia nyingi. Unaona? Vile vile afya, sekta ya afya ilikuwa ni taarifa 5, mahakama na kampuni binafsi kila mmoja ilikuwa ni taarifa au malalamiko 4, taasisi za fedha, ujenzi, elimu na bandari kila mmoja alilalamikiwa mara 3, na jeshi la polisi, sekta ya ardhi na mamlaka ya mapato TRA kila mmoja alilalamikiwa mara 2, na kwa ujumla wao sekta nyinginezo zililalamikiwa mara 11. Kwa muktadha huu basi tunapenda kuwakumbusha wahusika wote wa sekta ambazo zinaongoza kwa kulalamikiwa kwamba wanapaswa kujitathmini. Unaona? Kwani kwa kufanya kujihusisha vitendo vya rushwa wanakuwa wanajinufaisha kwa kupitia migongo ya Wanailala wenzao, Watanzania wenzao, jambo ambalo sio zuri, sio sahihi, ni kinyume na taratibu za Kitanzania, kinyume na maadili na ni kosa la jinai. Sasa katika robo hii ambayo imeanza mwezi wa 4 ambao tutaendelea mpaka mwezi wa 6, mikakati yetu ni ipi? TAKUKURU mkoa wa TAKUKURU Ilala itaendelea kuweka juhudi zaidi katika kubaini na kuzuia vitendo vya rushwa kabla havijatokea. Kama nilivyosema pale awali, kinga ni bora kuliko tiba. Kwa kuchagiza ushiriki wa vijana katika kuzuia rushwa, kama tulivyosema, vijana ni jeshi kubwa na hawa ni watu muhimu sana katika kubadili mtazamo katika jamii yoyote. Kwa kupitia mbinu mbalimbali ikiwemo kufanya kongamano la klabu za wapinga rushwa kwa vyuo vya kati na vyuo vikuu kwa lengo la kuwajenga hawa vijana kimaadili, kiuzalendo na ili waichukie rushwa. Na vile vile tutafuatilia Na kukagua miradi ya maendeleo. Na hapa napenda nizungumzie kwamba wilaya ya Ilala imepewa bilioni 2.1 ya fedha za mradi wa BOOST, ambapo ni fedha za kujenga au karabati miundombinu mbalimbali katika shule za awali na shule za msingi katika wilaya yetu. Na nadhani zimepangiwa shule zaidi ya 11 ambazo zimepangiwa fedha hizi. Kwa hiyo tutazifuatilia, na ningependa Watanzania Wanailala wote tushirikiane kuzifuatilia, kwa sababu hii miradi iko katika maeneo yetu. Sisi ndio ambao tunaona iwapo kuna uchepuzi, iwapo kuna ucheleweshaji, hivi vitu tunaviona. Tusinyamaze, tusiwe watazamaji, tushirikiane kufuatilia hizi fedha, kwa sababu hizi fedha za maendeleo jamani ni za kwetu, ni za Watanzania mmoja mmoja. Kweli serikali yetu inazitafuta, inazitoa, inazigawa, lakini hizi ni fedha za Watanzania, tusijiweke pembeni. Vile vile tutaweka mkazo katika utekelezaji wa programu ya TAKUKURU Rafiki, programu ambayo ina lengo la kutanua wigo wa washiriki katika kuzuia vitendo vya rushwa kwa kutumia wadau kutambua kero zilizopo katika eneo la utoaji wa huduma na eneo la usimamizi na utekelezaji wa miradi ya maendeleo, kero ambazo zisipotatuliwa zinaweza kupelekea vitendo vya rushwa na ubadhirifu. Lakini hili ili liweze kukamilika, kwa sababu hii program inatekelezwa katika ngazi ya kata na mwenyekiti wa vile vikao anakuwa ni mheshimiwa diwani, katibu anakuwa ni mtendaji. Ili hili liweze kufanikiwa, lazima wadau tushiriki. Naona wadau ni makundi mbalimbali ya wanufaika wa huduma, lakini viongozi wa ngazi za kata na wananchi kwa ujumla tunapaswa kushirikiana, kwani umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Tushirikiane ili tuweze kuifanikisha hii programu ya TAKUKURU Rafiki, kwani programu hii ina lengo zuri la kusaidia ustawi wa wananchi kwa kuimarisha utawala bora na kuondoa rushwa, ambayo hayo ni majukumu ya TAKUKURU.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle. Anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.